Mtazamaji, tuko na msanii kutokea kwenye Bongo Flava hii, lakini pia ni shabiki mkubwa sana wa Yanga, ila hapa yuko kama msanii na amekuwepo kwenye kusikiliza hizi ambazo ni hoja zilizoletwa kujadili kwa kile ambacho serikali inatamani kukifanya, kuunganisha COSOTA, BASATA pamoja na bodi ya filamu ili kuona ni jinsi gani inaweza ikarahisisha kuweza kukusanya hizi ambazo wasanii ndogo ndogo wanazipata kupitia mziki wao. Kiongozi, kwema?
Kwema, niko poa.
Uko vizuri? Umemsikiliza Waziri Mwakyembe kuhusiana na hiyo mipango yao mikakati. Wewe kama msanii, lipi ilikuwa ni comment yako?
Kwanza nafikiri dhamira zote ni dhamira njema kabisa. Ukiunganisha, okay, mimi niseme kuwa na chombo kimoja cha usimamizi inasaidia vitu vingi. Kama walivyosema, usajili unakuwa mrahisi, tozo zinakuwa rahisi, leseni zinakuwa rahisi, kanuni zinakuwa rahisi kueleweka, kwa sababu unakuta BASATA anasema hivi, COSOTA anasema hivi. Nafikiri pia usajili na wenyewe unakuwa mrahisi, hata tafsiri na communication ya serikali na artist inakuwa rahisi. Kwa hivyo vitu vya haraka haraka nafikiri iko very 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 positive. Swala miraba safi. Labda mimi naona kwamba kwa kuanzia nimeona kwamba wasanii ambao watalipwa na wale ambao wamesajiliwa, lakini kama kuna wasanii ambao hawakusajili na miraba yao imekusanywa, ni kweli walitakiwa wawe na wajibu kusajili kazi zao, lakini pia kulingana na historia yenyewe ilivyokuwepo huko nyuma, kama ilivyoelezwa, kana mapungufu mengi, sio mbaya pia kama wanaweza wakafikiria. Yes.
Okay. Tofauti na hilo la miraba, kuna hoja nyingine ambayo ameiongea waziri umeipenda, ni ipi?
Nimependa dhamira ya kwamba tunataka kukusanya mraba wa kila msanii, nimeupenda. Lakini pia nimependa swala la kwamba kunatengenezwa sera mpya ya kwa ajili ya sanaa, kwa sababu tumekuwa tuna sera ile ya mwaka 97 ya utamaduni, na kwa hiyo ni kitu very positive. Lakini pia nimeona kwamba kuna madodoso ambapo yamaanisha kukusanya maoni ya wasanii. I think hicho pia ni kitu very positive. Cha msingi labda tusubiri utendaji, sababu hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ya kutenda ambayo nafikiri ndio ya muhimu zaidi.
Sawa, hapo hapo kwenye utendaji umehudhuria vikao hivi vingi na hii sio cha kwanza. Imekuwa na mipango ya namna hii au inayofanania hata kama sio ya namna hii moja kwa moja. Unahisi kuna urahisi kwenye utekelezaji hasa unaposema labda media zilipie wasanii, hii ifanye hivi, ifanye hivi?
Kiukweli utekelezaji ni process, to be honest. Kwa hiyo na process ina unapotaka kubadilisha mambo kama haya yanahitaji muda, kuvutana kutakuwepo kwingi. Kwa hiyo mimi natizama the journey, kama tumefika hapa na tulipotokea sio kitu kibaya. Yeah.
Komenti yako ya mwisho kuhusiana na hichi chote, au hata kwa wasanii pia ambao hawajajitokeza, lakini ni swala lao muhimu na ambalo hata wao wanaliongea sana Instagram kuliko kwenye vikao kama hivi.
Comment yangu mimi nataka niwaambie kwamba haki ni zao la wajibu. Kama wewe hutimizi wajibu, usihubiri haki. Yes.
Nikushukuru.
Haya.